Ya sekta binafsi. Habari mtazamaji, karibu katika habari za uchumi na biashara. Habari yetu ya kwanza inaeleza kuwa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF imebuni mfumo maalum wa taarifa kupitia mtandao wa internet na simu za mkononi utakaotumiwa na wafanyabiashara wadogo na wakati kupata taarifa muhimu za biashara. Mkurugenzi mtendaji wa TPSF Godfrey Simbeye amesema mfumo huo unatarajiwa kuzinduliwa tarehe 10 mwezi huu jijini Dar es Salaam na utamsaidia mfanyabiashara kujifunza mbinu za biashara na kutanua masoko ndani na nje ya nchi.
Habari kuhusu masoko ya fedha, habari kuhusu mitaji inapatikana wapi, habari kuhusu masoko ya bidhaa zao watamuuzia nani, na kama ni malighafi watainunua wapi. Mtu akitaka kufanya biashara, kuendeleza biashara yake, kukuza biashara yake, ile poto itamsaidia, itampa mbinu zote za kuanza biashara, za kuendeleza biashara na hata ikibidi kufunga biashara pia.
Akizungumzia ujio wa rais wa Vietnam na ujumbe wa wafanyabiashara wakubwa wa nchi hiyo, Simbeye ametoa wito kwa wafanyabiashara wa hapa nchini kukutana na kuanzisha ushirikiano wa kibiashara na wafanyabiashara hao.
Yaani maeneo haya ya textile watolee macho, ya agro processing watolee macho, kwenye masuala ya uvuvi wanafanya sana uvuvi, unaona? Lakini kwenye masuala ya manufacturing, hizi electronics hizi kutengeneza vitu vifaa vya umeme ni wazuri sana kwenye hilo pia.